Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alipokuwa anasema Shekhe wa mkoa kwamba eneo hili kabla ya Ramadhani biayami na Ramadhani nzima ila akhirihi, watu walikuwa wanajazana. Kwa hiyo mimi umenijia ubeti huu, anafanana na yule aliyosifiwa huko, danin ila aidi al-ufati wa shasi'un, yuko karibu mno kwenye mikono ya anaopokea, lakini yeye mwenyewe yuko mbali, wa juu mno. Yani huyu wa juu mno, lakini yuko karibu mno na mikono inayopokea. Washasi'un an kulli niddin fi nada wa daribi, manake halingani na yoyote katika ukarimu wala fanani na yoyote. Siku zote Waarabu lazima watoe na mfano ili kukuwekea wazi jambo wanalolieleza. Kalbadri afrata fil uluwi wa dhauuhu, kama vile mwezi uko juu sana, lakini mwangaza wake lilusbati sarina minhu jiddu qarib, kwa wale wanaotembea usiku mwangaza wa mwezi wanaokaribu mno, lakini ule mwezi wenyewe uko karibu nao, lakini mwangaza wake kwa hiyo alicho nacho kiko karibu na masikini kuliko yeye mwenyewe. Mungu akuzidishie, akuzidishie sana, tukitawassal na baraka ya wazee hawa waliokuzunguka kina mzee Mtoro, lakini pia mzee Shabani ana karama zake nazijua mie, sikwambii. Kwa hiyo naye tunatawassal naye. Bwana Ridhwani, wewe ni mtu wa pwani hapa. Yule kasema kwamba sisi wenye pwani yetu, wewe utakosa kwema. Kwa hiyo mimi nimehifadhi ile neno, sisi wenye pwani yetu. Ukweli ni kwamba ikiwa miongoni mwa sifa zake ni kuwa mlezi wa tariqa al-Qadiriya, maana yake ni mlezi wa ahlullah, ni mlezi wa watu wa Mungu, kama vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mlezi wa ahlus suffa, wale masikini waliokuwa wanaishi ndani ya msikiti wa Bwana Mtume pale katika kibaraza cha juu pale nyuma ya Raudha, mlezi wao alikuwa Mtume, na yeye huyu hivyo hivyo mlezi wao watu wa tariqa ni huyu. Maana yake ni kwamba kama vile Mtume Mungu alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Mtume aliambiwa hivyo, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi, yani wewe Mtume kuwa karibu sana na wale wanaomuomba Mungu asubuhi na jioni, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Basi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muige Bwana Mtume kuwa karibu na hawa. Hii sikwambii kuwa karibu na hawa uanze, maana yake ninakwambia uendelee, kama vile Mtume alivyoambiwa ya ayuha nabiyyu ittaqillaha, ewe Mtume mche Mungu. Mtume haanzi kumcha Mungu, Mtume aendelee kumcha Mungu, na hiyo ni sifa. Endelea, kwa sababu ukiendelea na Mungu atakuendeleza. Kuna dini na dunia, ila hakuna dini na akhera. Hakuna dini na akhera, hakuna dini na dunia.
Akhira kule mambo yake mnakujua kule, imma fil janna wa imma fis sa'ir. Lakini kuna dini na dunia. Dini unayo, tunakuombea Mungu na dunia uwe nayo, uishike mkononi. Alafu ukishika mkononi unaipa mgongo, haikubabaishi. Irhasati zimeanza, dunia unayo kidogo, lakini haikubabaishi, unamwaga. Hawa ndio mashahidi. Mungu kwa wale malaika wema waliozunguka katika hadhara hii na wale hamalatul arsh ambao yusabihuna bihamdi rabbihim, hao wote wakusimamie kwa kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ili miradi yako ya kidini itimie na miradi yako na malengo yako ya kidunia yatimie, kwa baraka za wazee hawa na tambiko zao. Na Mzee Mlawa naye nimempa kwa ajili ya tambiko. Dua kwa mashehe na mzee nani, lakini wewe tambiko. Maana usifikiri kwamba hakuna tambiko, lazima la tambiko zipo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile anahama kutoka Maka kwenda Madina, sikasoma aya ile, ile aya kaisomaje vile? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum, alafu akashika nini mkononi? Mchanga, anatambika. Kwa nini ile aya ilikuwa haitoshi ile tena? Lakini kwa tambiko jamani. Mlawa ushike ubani mtambike. Sisi mashehe tutasoma dua dua, lakini tambiko kwako. Tambike kijana wako, haya yaende na mengine yaende na biashara zake ziende, na sio huna kijana huyu tu, wewe una vijana watano kwanza, wote mawaziri. Kweli si kweli? Mkoa peka yake wa Pwani wenye mawaziri watano katika Tanzania, mkoa pekee ni mkoa wako. Vijana wako hao washike, watambike wote bila ya nani. Na vijana wengine wanakuja kuja na wao ndio hivyo hivyo, lazima, kwa sababu huwezi kuwa na timu kubwa alafu under 20 huna. Sasa hizo siku za mbele utapata wapi nyota kuwatumbukiza? Lazima uwe na under 20, under 17 na nini wanacheza huko. Unawaandaa under 20 wako. Sasa huyu ndio katika under 20 wako, unaona hivyo? Kina Mayele wako hawa. Tena. Lakini iko siku Mayele atatungika daruga. Sasa wewe timu bado unayo. Yanga inabidi iendelee, au sio? Sasa itaendeleaje? Lazima anachomoa kwenda under 20 huku anaweka pale alipoondoka Mayele, mambo yanaendelea. Kwa hiyo mimi ndo naona hivyo, lazima uende na under 20, na hasa kwa kuwa yuko ndani ya timu hivyo, si mlezi wa siasa nini, mlezi wa nini? Mjumbe wa kamati ya siasa ndio under 20 hiyo. Nacheza cheza humo humo, unaona. Basi kusema kweli, Mwenyezi Mungu, Shekhe, Mungu akujalie, Mungu akuwafikishe. Lakini pia kuna vijicho. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema al-ainu haqqun, vijicho vipo. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya hadhara hii vijicho hivyo vitizame ngogo huko pwani, vikutane na miba ya ngogo. Vijicho vile vyote vikutane na miba ya ngogo huko pwani, wasiojua ngogo shauri yao. Lakini wewe vikuepuke vijicho hivyo, kwa sababu kazi unaoifanya ni kubwa, kazi ambayo taarifa nilizonazo hubagui mtu yoyote kwa kabila yake wala kanda yake wala sijui anatoka wapi. Hata midhali yuko katika eneo hili, unaungana naye kwa hali na mali, asubuhi na jioni, usiku na mchana. Haya ndio tunayataka na haya ndio yanastahili kufanywa. Na nasema tena kwamba jamani, hakuna dini na akhira.
Kuna dini na dunia. Kwa sababu ya nini? Dini mahala pake pa kufanyia ni hapa duniani, na Mungu ametuambia kwamba wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi al-fasada fil ard. Hicho kusema Mwenyezi Mungu, usiache nafasi yako katika ulimwengu, lazima uplay part katika dunia, lazima. Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam sikasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Unaona, sasa utawafaa watu akhera, unaweza kwenda kumfaa mtu akhera huko, yani wewe mwenyewe uko katika barzakh umfae mwenzio huko Kule yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum sha'nun yughni, kule kila mmoja litamshughulisha lake, lakini kusaidiana kufaana hapa. Sasa wewe mimi unatufaa ndio mbora wetu, ubora wetu kwa sababu unatufaa, unawafaa watu bila ya ubaguzi, kwa sababu kitu kibaya ni ubaguzi, kuwabagua bagua watu, hiyo haifai. Mimi niseme kwamba huyu ile sura ile Walidi, nakumbuka wewe, maana na wewe na wewe umo wewe. Ile sura ya kijicho ipi ile? Asi. Nikupeni Wa iyakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa qalu innahu wa yaquluna innahu man wama huwa illa dhikrun. Ndio hivyo basi hivyo hivyo ndio imeshapita hiyo. Imepokelewa hiyo, wala haipotee. Mzee Mbao sema amina bwana. Amina yako wewe ndio inaongojelewa kuna malaika kabisa. Hii ndo aya ya kijicho. Kisimguse, akikugusi tena. Vijicho vile vibaya ama macho mazuri lazima yakutizame. Haiwezekani pawe na mwari mzuri afu yakutizame itakuwaje? Lazima kutizame. Sasa Mwenyezi Mungu inawezekana siku unataka kuoa, sasa kama ukutizama hiyo lazima watu wazuri, watu wema kutizame, lakini wale majicho mabaya wale na waende kwa ngogo. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni nyote. Wallahi mimi nimekumbuka sana, nikasema Mzee Mbao ana bahati kweli kweli, anaongoza mkoa, yeye ni mwenyekiti wa CCM katika mkoa wa Pwani, mkoa ambao una peka yake una mawaziri watano. Wallahi hawa inabidi siku moja ukae nao hawa, kila mmoja ana talent yake, kila mmoja ana fursa alizo nazo. Yule kule mvuvi, huyu hapo si nani ajira, si huyu hapo nini, huyu hapo nini. Unaona hivi? Haya, watu wa Pwani wanapataje ajira? Watu wa Pwani wanavuaje? Na ndio mipango hiyo unawapangia wewe, kwa sababu wewe ndio mwenyewe ndio chama tawala, wangeipata bila wewe hapo. Gani? Maziri hata unajua wakati mmoja, yani watu hawajajitizama hilo wanaijua. Ai, basi kama wanajua wametangulia. Haya, sabaka kabiha wakasha. Lakini mimi nimelifikiria sana, nikasema mkoa una bahati kweli kweli. Alhamdulillah rabbil, lazima tuseme alhamdulillah. Ni jambo muhimu sana la kulizingatia kweli kweli hilo. Kwa hiyo kazi yangu nimemaliza. Kazi yangu nimemaliza na mzee Mtoro nikumbushe bana, fadhakir hapa. Nisha sawa. Kweli Unguja kuna kijana wetu kweli Zanzibar, yani si Unguja, Zanzibar. Na ukisema Unguja hii moja huko utaiacha ile Zanzibar. Kuna bwana Hussein bin Ali Hassan Mwinyi, kijana wetu mwenzetu sana kabisa, hatujui tu timu yake ipi, lakini mwenzetu katika yote, kama Sheikh Walid alivyosema kwamba mwenzetu, lakini je, vipi kwa Yanga wewe nani? Ridwan tunajua mwananchi mwenzetu, unaona, lakini yule hatujui, unaona. Lakini hapa kuna mama katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna mama kusema kweli anastahili sana, na ni wajibu wetu sana kumwombea dua, na ni jambo muhimu sana alilonikumbusha, na kweli tulizungumza. Mama aombewe dua kwa sababu Wamejificha we mahasidi, lakini wameshindwa, wamejitokeza. Limetokea jambo na wao wametokeza. Hili la bandari, unaona hiyo bandari jamani, iko wazi. Nyewe wabunge mmekaa kule bungeni, hivi kweli mmepitisha tumkaazimia tu ovyo ovyo bila ya kulisoma? Na wewe mwanasheria au uchumi, wewe mwanasheria umesoma yote, umesoma yale, alafu unapitisha tu oya oya tu. Hapana, hata sidhani kama oya oya tu ilikuwa kwa umakini kabisa mliokuwa nao. Kuna kamati kule, kuna hivi, kuna hivi, zimetizama akasema hili jambo linafaa. Wanatokea watu wasema nchi inauzwa na bandari inauzwa, imeuzwa bwana. Ile ni eneo, kipande cha ardhi ya Jamhuri ya, ile bandari ni kipande cha ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona kama watu wanapowekeza kwenye pilipili, kuna mashamba ya pilipili hapo watu wamewekeza huko, hatupigi kelele. Kuna mashamba ya majani ya chai hapo watu wamewekeza, hatupigi, wanakupiga kelele pale. Sasa kwani tofauti yake baina ya pale na zote maeneo hayo yote tunahitaji tija itakayotufaa kwa maendeleo yetu wa Tanzania. Unaona hao hao wamewekeza Afrika Kusini hao hao. Sasa tofauti gani baina ya Afrika Kusini na hapa? Mambo ni yale yale. Na kama kuna jambo na hivi na hivi mtu siaelekeze jamani, lakini mimi naona hilo hapa likutimia. Sikusema hiyo imekwisha tu, kwani umekataza? Basi wewe sema wote tutakosa ajira, tutakosa nini, tutakosa. Sasa ajira sio utapata. Sasa wewe ikiwa wewe huchezi mpira, unaona hivi, upate ajira kama Mayele. Mayele anacheza uzuri, lakini hivi kafunga, si lazima atakuwa yeye. Wewe ucheze mazoezi, uajiriwe tu, utapata kwa sifa ulionayo. Wale watafanya tu. Kwa hiyo mzee Mtoro, nisirefushe hii dua usome wewe, kwa sababu mimi najua kabuli zako, nazijua kwa yakini, yani sibahatishi yani. Kila mmoja anampa tambiko, nimempa mwenyekiti. Hii dua wewe. Some.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.